Vibaya, I'm sorry for that. I was dressed very bad. Sasa hapo kwa kuongea tu, hapo tu kwa kuongea, hata kama upewi rose, watu wako nyamaza ti. Chicha, uko hapa lakini unaongea kwa coins za watu sana. Watu wako watakuwa hapo wakupee roses. Kama wajakupea roses, si wanakuona hivyo tu. Lakini we pia uwachange kuniambia ati mwili yangu ni ya ex Japan. Sipendi. We unapenda ati your body look like ex Japan. I don't like it. Mniambie tu naosa wanaume, sijui vitu kama hizo. I will not complain. Madam Affordable Housing, jenga na Cindy, jenga mabati na Cindy. I will not complain. Kwanza naipenda sana. Lakini wacheni na matako zangu. Hiyo kitu ilifanyanga mwanaume akuje hapa akaniambia kumbe matako yako sio box kweli. Watu wanakuharibia tu jina. Sipendi hiyo guys, I don't like it. Someone can take mic.
Prefect. Ona, najua mnipendi sana. Kwanza comment section, amnipendi. But let me clear this one, guys. Please. Aki, please, some names. Okay, I understand where Frankie is coming from. Okay, me, I don't use vulgar words. Yes, maybe naweza sema, maybe mniambie kama shenzi, ng'ombe hii, punda hii, hizo ni kama ni mbaya, mniambie kama ni vulgar, I'm not sure. Someone will correct me on that. But story ya kuongea kwa kwenza watu, Chicha sana sana. Chicha, you have that. Don't interrupt me because nakujua. Una habit ya kuongea kwa kwenza watu. Wewe na Nyakwar sometimes Cindy. Cindy, I don't correct Chicha, but you talk on people's coins as well. Please guys, from tomorrow I need you. Unajua sisi tetea kila mtu na mambo za kulipa 500. Kama wewe unaona mtu anaongea kwa wenzako na humlipishi, mimi nitafanya aje? So mi zangu mnaona watu waongeange kwa zangu because mimi I'll charge you. You will pay me. So please, kwa kwenza mtu na wenye wako mbele, ombeeni wengine roses. Please. Nini inawafanya waongee?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama mnataka tuaje hiyo majina, kujeni saa 8 usiku wakati watoto wamelala, wakati audience yetu iko na watu wenye kazi yao, at least mtu ataelewa hata mkitusiana hivyo, hiyo ni majina ya kawaida. Lakini saa hii kutoka 6, hii ni masaa ya Wakenya wote wenye wako hata kwa TV mlikuwa mnaona zile vipindi zilikuwa zinakuja hapo 6 mpaka 9 hapo after news kwenda saa 4 zilikuwa vipindi za watoto watoto. At least ona, sio lazima uambie mtu mkundu ama umwambie umedinywa ndio ugiftiwe. It is not a must. Sio lazima ugiftiwe. Na nimeuliza tena hapa na tena, hakuna mtu amenunua plot ama hali. Wewe, hakuna mtu amenunua hali ya saa hii kutoka tuanze kuitana hapa jina mkundu. Please, tukue tuna heshima ikifika ni game. Ikifika ni masaa ya 6, tafadhali heshima muhimu. Unaona? Watu wanatutazama hapa ni watu nimewaambia watoto, kuna wazazi saa hii mzazi anapika saa hii ameweka simu hapo loudspeaker ana watch game. Ako na watoto hapo. Ndiye huyo mimi na mimi nimeambia Merida, ulidinyiwa Kayole, ulidinyiwa Loitoktok, ulidinyiwa Susua kwa kichaka. What are those? Sasa mtoto wake akisikia hiyo sasa itabidi hata amepunguza volume. Some, do you know, tafadhali mimi hiyo ni opinion yangu na I'm very sure you will support me kwa sababu pia wewe ukitaja jina mkudu na kudinyana hayo majina mabaya mabaya, hiyo vulgar language, tutakuja kucheza game ya saa 8 usiku, saa 9, wakati watoto wamelala, tutaambiana vile tutataka kuambiana. But hii masaa ya 6 tafadhali ikuwe ni heshima na ikuwe ni kufuata rules. Hii game kama haina rules ina bore vibaya for sure. Mimi sitaficha, mimi inaniboingi vibaya sana wakati naona mtu anaongoza hapa, but kusema ukweli mwingine ako hapo.
Tuko wengi na time inaenda, ukisha uachie pia wengine watoe maoni.
Nyakwar, please. Nyakwar, hiyo kielele kwanza mimi sitaki kufika game. Wacha nimalize. Sio usipopata leo si haimaanishi utapata kesho.
Unajirudia Frankie, unajirudia. That's why.
Chicha, wacha niongee.
Na bado guys, hawa ni beggars, you can still give to people right.
Wacha niongee kwa sababu Yeah, we Chicha, please. You are not, hakuna beggar mkubwa kushinda beggar mwingine hapa. Sisi wote ni wa hapa, nipe nipe nipe. So usijaribu kujiona ati nikiongea unataka kunicut. Kila mtu anaomba hapa kivyake. So haya majina mimi personally na mkubaliana na mimi.
Mimi jina kudinyana kwa live, mimi nikiwa kwa hiyo box, I won't tolerate. Mkudu, kuma, sijui boro. Kwanza kunipea ati ati mimi ati kuja hapa nikuja hapa niuze boro. Mimi for me kwa hizo box nne tucheza game, I'm not there. Heshima, please. Ikifika saa 8 masaa ya watu wazima, I will join you, nitauza boro. But hiyo masaa ya 6 tafadhali, hiyo for me
Six hautauza.
Sitauza. Mtu mwingine.
Nani anaongea? Chicha simkuja na video na Nyakwar. Nani anachukua mic?
Na kwani nikiongea message yangu haitafika bila video?
Kuja na video umbwa hii.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Game sionangi shida like mtu kama Nyakwar, honestly, mimi sitaki kudanganya watu 11 hapa kwa install.
Usifanye example na mimi, usifanye example na mimi.
Kidogo aje nimalize, aje nimalize. Comment section ni ukweli ama ni uongo? Watu wengi wamejua Nyakwar. Sasa hivyo kuna vitu tunaweza weka limit, lakini kuna ingine tusiweke sana. Kama nasema uongo comment section, kama nasema uongo mnaweza ni
Teacher, the comment section, it is you.
Ah, si ulikuwa unaongea time yako, si ni wake.
Ongea point yako.
Sasa wewe ndio umesema ya wewe usikatishe.
Hakuna mambo ya sympathy hapa, teacher. Ongea wewe mwenyewe.
Ongea wewe mwenyewe Chicha.
Haya sasa nimekuachia ongea. Haya wacha ongea, wacha Frankie aongee.
Frank ashamaliza, ongea your part na usiongelee about Nyakwar, ongelelea about you, your opinions.
Na comment section.
Wachana comment section. Comment section wako hapa kutusupport na kutugift. Na bado kama kuna favorite wako bado hapo unaweza mgift. Aya, Chicha, you have the mic.
Done.
Nyakwar,
Hujamaliza. Nini?
Ah, wacha we move on.
Usijam. Lakini nani, wacha nikwambie kijana. Unaongea sana alafu unaturule kama watoto. Saa zingine sutulie. Hata Chicha anakasirika juu unaturule sana tafadhali. I think no, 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 no.
Ndio anataka kujipanga penye nafaa kuongea.
Kila mtu ni bega Frankie Hiyo tunajua kenye unasema tunasema.
Niko hapa kila mtu aongee upande yangu. Kwa hivyo usinicontrol.
Lakini
Teacher kuna feelings.
ni Nyakwar anaongea ama ni Chicha?
wacha moja moja Frankie, unaturule
Jamaa ongea na heshima.
Eh.
sana.
Ni Nyakwar anaongea ama ni Chicha?
Unatuona watoto. Chicha, leta Chicha ndiye alikuwa anaongea
Nini muongee nini na respect.
Chicha, si umalize basi.
malizie. Leta Chicha.
Nyakwar, hebu mute.
Mlete big mlete big screen.
Haya, mtu asiniambie nisiongelelea mtu.
Kama hataki asipostiwe.
Leta opinion zako. Frankie ako na right ya kuongea kenye anataka. We are here to talk.
Mlete Chicha basi amalize ndio mimi.
Yeah, we are here to have a conversation.
Oh, kwa hivyo mimi sina right ya kuongea kenye nataka.
Uko na right
Kwa hivyo mimi sina right ya kuongea kenye nataka. Usiniambie Frank ako na right ya kuongea kenye nataka.
Teacher,
At the same time mimi hutaki nikuwe na hiyo right ya kuongea kenye nataka.
teacher, ninasemaje?
Ah, waje kutubeba kama watoto.
Hujanisikia? Teacher, it's your turn to talk. Can you talk? Nyakwar, can you mute? Frankie, can you mute?
Na si ulete Chicha big screen basi aongee.
Ah, ana video.
Si lazima mlete tu kwa big aongee.
Haya.
Yeah.
Kila mtu amute.
So nilikuwa nasema hivi. Kwa hii game ni tuheshimiane sisi wote na tujue hakuna mkubwa ama hakuna mdogo na hakuna mtu tunafaa kuomba ruhusa kucheza hii game, kwa sababu tumekuwa na hiyo tabia pia hapa. Hakuna eti lazima niende ninyenyekee kwa mtu fulani ndio nicheze kwa hii game ya four way. Hapa sisi ni wote ni tuheshimiane, na kama kuna mkisema hakuna matusi, me I'm ready to comply. And in case nimewahi ambia mtu, nimewahi kosea mtu, mtu ako free kuni approach. Acha nifungue hiyo kamera sasa vile mko mnataka. In case kuna, unajua sometimes comment section kitu hamjuangi, kuna kitu mtu unajua sometimes comment section kitu hamjuangi, kuna kitu mtu anaweza ambiwa sometimes inamhudi sana. So in case kama kuna kitu Chicha ambaye amekwambia na wewe ufurahiangi, you are free kuniambia, "Chicha, ni aje hii kitu unaniambia?" Kando sio hata ni mambo tu na matusi pekee guys, kuna maneno ingine hata mtu anaweza kuingilia ya personal life. Personal. Kama mimi personal niliwahi ingianga nikaambianga hao watu tunachezanga game na wao. Mimi ukinichamba nichambe ni sawa, lakini usinichambe na ugonjwa wangu, like kuna shida niko nayo. Tafadhali usinichambe nayo. Na hakuna mtu mmaisikia kwa hao watu wote tukicheza game ambao ananiambianga, "Chicha, oh, mdomo yako sijui kombo ni."
Hata nikikwambia usikiangi,
Ishe leo hapa. Thank you.
Nyakwar please.
wewe unanifanyanga.
No, no, no. Ah, wewe wache tu Solve maneno na Emma.
Nyakwar please. Ona, machine kidogo. Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ni nini?
Mshatoka out of topic.
Hapana, mambo na kuingilia yako ilisapita, acha
Ah ah, hiyo sio mkutano yenye imetuleta hapa. Tumeletwa hapa na sio nyinyi between you.
tumeletwa, mtu anaweza sema kenye na mguzanga mbaya awa
Sio ni sisi between our audience, sawa? Ni sisi na watazamaji, sio nyinyi na nyinyi. Sio nyinyi ati mimi na Chicha ama wewe na Machini.
huyu naye anatuambia nini? Si I think mtu anafaa
Tunaongea.
Hata mimi sifai kusema kitu yenye sikuangi comfortable nayo.
kusema Kenya taki kwa game. Eh, anataka kuniambia Kenya taki na mimi nimwambie Kenya sitaki. Tena hiyo unaturulia wewe, kwani TikTok ni yako pia au usituletea sira? Emma, sema kenye utaki kwa matusi pia mimi nikwambie.
Wachana na watu wa wenye wako Dubai, usikuwa unaniambia hiyo kitu. Hiyo ni bibi ya wenyewe.
Aya, hiyo nimewacha pia mimi nikwambie. Usiwahi nikumbusha mwanaume mwa nipiga hiyo kadeka chini ya kitanda, usiwahi niitia jina ya Zack tukicheza. Hiyo ni warning nimekupea. Usiwahi niitia Zack, usiwahi sema mwanaume mimi ni wa kudunya na wachwa. Hiyo usiwahi niambia. Pia wewe yako ya Dubai sitawahi taja. Tuchambane vitu zingine, usiwahi nikumbusha Zack Pela. Usiwahi nikumbusha nilikuwa napigwa na mwanaume naweka chini ya kitanda. Inanionda pia. Period, nimemaliza. Aya, hapa juu kama kuna mtu anakuanga Emasha nikataza yake nimeelewa, sitarudia. Wewe pia zangu sirudie. Melinda na wewe pia unaongeanga mkoroge na mwagika. Wewe najua na hatuna issue. Juu mimi nakwambia tu masikio imejaa ndoo nini nini nini. Kama pia hutaki utaniambia Nyakwar na hii sitaki. Sitasema. Same tu Hannahbenta pia uko na chance ya kuniambia hii na hii Nyakwar sitaki. Hata Cindy. I think nimemaliza hivyo. Huyu kijana wa Mkikuyu leo ako na hasira ni kama hakupata mama.
Ona, ona before tupea mtu mwingine.
Hebu achana na sisi. Saa zingine ni jokes, jokes tu kwa TikTok.
Oh, ngojeni kwa sababu mimi ndio nimesema tukuje hapa tuongee.
Mtu ako na hasira.
So nani Nyakwar, please. Mimi sina hasira. Na kama niko na hasira, hasira zangu najua mahali naweza zitolea. So oneni topic, tuko hapa tunazungumzia vitu tunaongea na watu wanatutazama, si vitu tunaambiana sisi. Automatically tukibadilisha, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, Cindy, just a minute.
It's my turn to talk. You can start, baby.
Tunaongelelea vitu zenye sisi watu wanatutazama tunafaa kukulimit, sawa? Kuna vitu automatically zitasolve hizi zingine, unaona? Tukisha avoid hizo zote, juu tunasikia hizo zote zenye hamtaki kuambiana, kukua hiyo kukua personal, ndio tunajaribu kuavoid, ndio watu wenye wanatutazama tafadhali wasizione tafadhali. So ukishika mic, toa opinion yako kuhusu hizo matusi zenye tumetoa hapo, na mimi si mambo ya nini.
Kwa tunakupea mic. Tunakuelewa kenye umesema nani Frank. Hata unaona hii matusi yenye nitatukana Emma ndio comment section I think wanasikia bado, si ndio? Sasa at least niambie Emma tuwache hii. Emma pia akiwacha hii comment haitasikia hiyo matusi mbaya. I think it's between two of us to solve. Thank you. Kama umenielewa ni asante.
First thing, watu wanaribu dea. Kama huyu Nyakwar anapenda kuongea kwa coins za watu. You should stop. Vibaya, I'm sorry for that. I was dressed very bad. Sasa hapo kwa kuongea tu, hapo tu kwa kuongea, hata kama upewi rose, watu wako nyamaza ti. Chicha, uko hapa lakini unaongea kwa coins za watu sana. Watu wako watakuwa hapo wakupee roses. Kama wajakupea roses, si wanakuona hivyo tu. Lakini we pia uwachange kuniambia ati mwili yangu ni ya ex Japan. Sipendi. We unapenda ati your body look like ex Japan. I don't like it. Mniambie tu naosa wanaume, sijui vitu kama hizo. I will not complain. Madam Affordable Housing, jenga na Cindy, jenga mabati na Cindy. I will not complain. Kwanza naipenda sana. Lakini wacheni na matako zangu. Hiyo kitu ilifanyanga mwanaume akuje hapa akaniambia kumbe matako yako sio box kweli. Watu wanakuharibia tu jina. Sipendi hiyo guys. I don't like it. Someone can take mic.
Prefect. Ona, najua mnipendi sana. Kwanza comment section, amnipendi. But let me clear this one, guys. Please. Aki, please, some names. Okay, I understand where Frankie is coming from. Okay, me, I don't use vulgar words. Yes, maybe naweza sema, maybe mniambie kama shenzi, ng'ombe hii, punda hii, hizo ni kama ni mbaya, mniambie kama ni vulgar, I'm not sure. Someone will correct me on that. But story ya kuongea kwa kwenza watu, Chicha sana sana. Chicha, you have that. Don't interrupt me because nakujua.
Una habit ya kuongea kwa coins za watu. Wewe na Nyakwar sometimes Cindy. Cindy najua na correct teacher, but you talk on people's coins as well. Please guys, from tomorrow I need you. Unajua sizi tetea kila mtu na mambo za kulipa 500. Kama wewe unaona mtu anaongea coins zako na humlipishi, mimi nitafanya aje? So mi zangu mnaonanga watu waongeange kwa zangu because mimi I'll charge you. You will pay me. So please, kwa coins za mtu na wenye wako mbele, ombeeni wengine roses. Please, nini inawafanya waongee? Alafu kufanya dare za watu vizuri, please. I've realized some people wakiwa na smoke ndio wanafanya dares vizuri, but kama hawana, ile siku yenye hawana wanafanya za wengine madharau. Please don't do that. These people, all of us here are hustlers. Na hakuna mkubwa kuliko mwingine, yes. But whenever tunaingia, if kuingia live ni 6 p.m. Hana, leo umekosa space, right or wrong? Nod your head, si ndio? Umekosa juu umekuja late. Niliambia Hana ingia by 6, Hana akaniambia nakuja 6:20, 6:40 hajaingia, akapata space imeenda. So as long as umekuja by 6 utapata space. Ukikuja after tumekuwa sita, you will lack a space. So please, aki tuheshimiane tu. Mimi napatananga na so many mothers, so many women out there wanasema, "Ah, watch with my family." Tuna hiyo game na kina Frankie na kina Hana. Mimi na wawatchingi. Hey, sasa nasema wewe mpaka watoto basi wako hapo. So please just respect. This game is so much fun without personalizing things. Family, leave family out of it, leave kids out of it, leave body people's. Mimi okay, mimi sina shida ukini body shame me. Jana najua jaandikwa kwa kichwa yangu ati oh, ukiniambia masikio. Unajua masikio yangu ni ya green card. Hizi masikio zangu hata by then nikienda kupost pale nitapewa visa. So mimi I don't have a problem. Alafu dressing code. If you can't, kama mimi navaanga almost the same clothes every day because I don't have nguo zingine ni fupi nini and I don't want to cause you guys kupata violation. Kama unaweza vaa dera ama uvae tu vizuri, vaa tu vizuri na respect each other. I've seen how you people are addressing each other hapa. It's not nice. Unaweza kuwa upendi mtu fulani ama you don't like their vibes. Sasa mimi najua all of you, I'm not your favorite. Most of you don't like me and it's fine. We just here because we play games together. But let's address each other with respect because sometimes utapata utanihitaji. Maybe siku moja Hana nani watu wanne hawatakuwa available na tutakuwa tumebaki watatu. We will need to play because mboka lazima ifanywe. So please guys, tafadhali, na tunawapenda na please focus. Kama unaambiwa, kama umecorrectiwa, don't take it personal. Nyakwar mostly vulgarity na kuongea kwa coins. Chicha kutofanya dare za watu na kuongea kwa coins za watu. Tabia ikome. Cindy kwa kuitisha roses time ya speed. Na kwambia Hana venye alikuibia bwana, usimwambie, don't taja Hana amesema bwana yake asitajwe kwa hizi stories. So respect it. Memashir na I think ni kufanya dare sometimes afanyangi, anafanyanga na moods, but kuongea kwa coins aongeangi unless aone mwingine akiongea ndio anaonanga mbona ukatazi huyo. So for her she does it for that. Yeah, so please hivyo tu, mimi nimemaliza. I hope sijaacha anything. Na umemute.
Back to the host, poleni. Thank you guys for following me. I wanted to say this, kuna kitu mmesahau. Tusikuwe strict kwa background cause mimi at the end of the day nikicheza game kwa nyumba yangu siko peke yangu. Niko na wafanyikazi, maybe niko na kazini yangu, maybe niko na sister yangu ama maybe kuna mtoto kwa background. So kwa background tusikuwe strict sana, kuwa strict na mimi. Ukiona mimi nimeongea ama nimefanya kitu unakuwa strict na mimi. Emaja, oh Emaja ongea. Pole. My apologies. Poleni guys, kwa nimeona kama ameongea. Pole ma.
Mi hata sina kitu ya kusema. I think we are all grown ups and the only thing that I will say, sometimes we get instigated by what the other person has said na unajipata you don't have anything to say. Na mi nikijipata to that point, I just niambia kitu yenye sipendi, mi huwa nakutumia message. The same thing na Hannahbenta. You know, you send message, unaambiwa mtu, "Hey man, usitaje hiyo kitu tena, that hiyo imeniguza." Kama hii yenye Chicha ananiambianga ya mbuzi 20, hiyo kitu uniguza, but again it's not a bad thing. It's just that una feel, ah no, this is not, it's not, you know, it's not what this person is saying, but it's not a bad thing. I'm just saying that is nini, you know, that is an example. I have also at times naweza kuwa very vulgar na Nyakwar, But mtanisamehea, kuna zingine siwezi msamehea. Siwezi kukosa kumwambia, nitamkanyaga like bora tu nisi.
Si unaona umeanza.
But all said and done, thank you guys for your support. We are here to support each other. Kitu ingine tunaweza fanya ni as a host also mind the others. Comment section sometimes you are very supportive. Na unaona vile wanaandika tu hiyo true true true, hivyo tu ndio wanakukanyaganga kwa hiyo host mwingine. Sisi wenyewe ndio tuna instigating the people who are watching us. So nawaomba, ukiona tu upendi mtu, sometimes nyamazia tu. It's okay, it's okay to know you cannot be liked by everyone. Mkuwe na jioni njema na asanteni.
Back to me guys. Yeah, that is good. So mimi I think mimi kitu yenye kama jana, wacheni kucheka. Kama jana like Emma kuna kitu alisema, I won't repeat. Nilimtext nikamwambia and she was like it's okay, haita happen tena. Back to you Cindy. Cindy, yesterday it was game but you was so personal with me hadi nikakosa words. Cindy, yesterday you were so personal, ulivuka mpaka hadi nikakosa words. Nilinyamaza tu. I was like,
I'm sorry, but it was my ex, but I won't repeat.
Cindy, Cindy, it's my turn to talk.
Thank you.
It's not your turn. You had your turn to talk, you did not talk, okay? So it's my turn to talk. So mimi personally, tukicheza hizi games, one thing, I will mention by names. Steve Nice is out of this game. Achezangi games. Please don't mention him. Msimweke kwa hizi games, akwangi kwa hizi game. Another thing, my baby asiwekwe kwa hii game ama my parents, anyone. As long as mtu yuko kwa hii game, please respect people who are not on this game. Mimi niambie Hana we ni mfupi, oh Hana we umenona, oh Hana sijui matako imefanya nini, but please respect watu wenye hawako kwa game. Yeah, hiyo tumesha agree. Mimi I just want that. Hiyo ndo kitu nataka tu kusema. Like respect tu mtu mwenye yuko kwa game. But ni gifter. Yes, ni gifter, but respect him please. Ila like oh, kwani nani ako wapi? Kwani alisota? No, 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 no. At the end of the day I have supporters. Ukitoa Steve, I still have supporters. Kama jana nilishinda game zote, alikuja game mbili za mwisho. Na tulicheza game 15. Game 15 si nilikuwa nasapotiwa na watu wengine. Yeah, so that is what I wanted to say. Another thing, tusikuwa tunatusiana hizo words. I don't want to repeat myself. Frankie amesema, kila mtu amesema. Mimi Nyakwar, utaisikia nimekwambia umedinyiwa Kayole tena ama
Juu unapenda kuniambia hivyo, usiwahi repeat by the way, inani haunt.
si kwani wewe uniambiangi, wewe umeniambia sasa nimetoka kudinywa wapi? Si umeni hound pia.
Si tushamaliza.
Tuko goal goal.
Sitarudia.
Sasa tuko draw, kila mtu ako goal goal na mwingine,
Sawa.
Sawa.
sawa?
Haya.
Okay. Sawa, ona.
Yeah, hizo vitu ziishe, lakini mkorogo, mimi mkorogo nitakwambia ulipaka Nyakwar.
Ai, ni sawa. Hiyo na hata ongezea turmeric hadi food color sina shida.
Yeah.
Ongeza mpaka uchawi juu hizo pia ni content.
Okay.
Taki uchawi lakini uchawi taja nao Cindy sana.
Eh, uchawi lazima. Bora sijaguza familia ya mtu, I will not go personal.
Haya. Sawa.
Hapo kwa uchawi uambie Cindy si mimi.
Thank you. Ona, naweza ongea.
Nyakwar si
Naweza ongea.
Unaruka chakula.
Ona, now that kila mtu ameongea na kila mtu amesema yale, so sana sana mimi nilikuwa specific na audience wetu wenye wanatutazama, tafadhali tukue tuna heshima. Vile Merida amesema, kuna watu wanamwambiaga tulikuwa tunakutazama na watoto wangu, pia mimi naambia wa hivyo, na pia najua kwa akili yangu najipata nasikia vibaya nikiimagine vitu naongeaga hapo, unaona? So you want to
Yeah, Chicha, kuna majina unaniitanga, I don't want them from today. Hizo majina mnaitananga sijui Cohen, sijui husband snatcher.
Lakini si wewe ni Cohen, hiyo naye ni ukweli.
Wewe, can you shut up? It's not your time to talk. Mkorogo, umekoroga, umekoroga hadi akili.
Hizo ni funny funny names yawa.
Kisha hii game tutakuwa tunacheza bila kuchambana. Kwa hivyo hata mimi nitakwambia
Kwani wewe ni Cohen? Si wewe ni Cohen?
Hizo ni funny funny name.
sasa hakuna haja ya kuchambana.
Hapana, this is my time to talk.
Hakuna haja no.
Hapana, Chicha.
Game ikuwe ya kufanya dares, tuache mambo ya kuchambana.
Hapana, kuchambana iko, but don't go personal.
Sasa utaki uchambwe. Sasa kuna haja gani?
No, sikia, Chicha.
Ana, Katumani.
No, iko, but hiyo mimi personally sitaki.
Katumani, Katumani Cohen si mbaya, hizo ni kama tukianza tulianza
Tuheshimu boundaries tafadhali,
Hiyo ni sawa, but
game.
tuheshimu boundaries.
kila mtu ako na right ya kusema kenye hataki.
Sawa. Ona,
Yeah.
Ama
ona, ona, sawa, nilipo.
So utaki Cohen?
Ni hivyo, ni hivyo. Kama hataki hataki na hatuwezi mlazimisha, ni hivyo.
Hata heri hizo husband zingine, lakini hizo majina Cohen I don't want.
Ni hivyo. Ona, let's be honest, let's be honest. Let's be honest. Unaona, mimi kama mimi mwanaume kuambia mtu mambo ya ati kila mwanaume anaingia kwako, hiyo in short unamuita malaya.
Ati sijui Nyakwara ametolewa suruali na wanaume wawili.
Unaona? Yeah, in short unamuita malaya na ukidisrespect msichana hapo umedisrespect watu wasichana wote hapa. So hiyo ona.
Heri ibo guys, kama itabo juu ya hiyo heri ibo, mi sitaki. Personally don't want.
Haya, sikiza sasa. Wacha sasa tuende kwa nini.
Wacha ibo, mi sitaki.
Sasa wacha sasa tuende kwa nini sasa? Tushaongea kila mtu ashasema ile vitu hataki kuambiwa.
Mimi mtu asinichambe anipee dea. Juu hakuna haja nichambwe na nyinyi mnakataa nisichambwe.
Sawa teacher, it's okay. It's okay.
Nipewe dea tu.
Sawa.
Mimi nisichambwe.
Sawa. Sawa. It's okay. So iko hivyo, tushasema hivyo. Kitu kingine nataka niongelee kwanza before hata tulete. Hebu niweke hapa big screen kwanza kwa sababu nataka irekodiwe. Mimi tafadhali. Mimi supporters wangu mambo na nataka kuwaambia nyinyi wote wenye mko hapa. Ati sijui wa mama wa Frankie, please. Kama kuna mama yako ananigiftigi, those are my supporters, sawa? Mimi aki watu wenye wananisupportingi tafadhali, mimi nikisikia ukiwaita wa mama aki utaniambia please. By the way, wacha niwaambie inaniboingi ni vile sipataki chance ya kuongea. Wacha nikwambie kila mtu ako na supporters wake. Na inakuwaga hivyo, lakini mimi kusema ati wa mama wa Frankie, ati wa mama, kuna mama ya mtu amepandisha ndege aenda US agiftigi mtu. Hakuna mama ya mtu ameenda huko. So those are my supporters, my beautiful ladies, and I love them. Na wanaume wenye wanakuja kwangu na wapenda sasa nyinyi wote. Please, hiyo mtu akiniambia wa mama wa Frankie hiyo tutakosana. Sasa wacha tuende kwa rules sasa. Kwa sababu sasa saa hii tulikuwa tunaongelea zile mambo personal na Yeah.
Weka rules.
Saa hii
Lakini kwambia mtu unaongea kama tarumbeta, uko na kichwa kubwa, hiyo iko sawa.
hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. In fact wacha niwaambie, unaona hiyo mambo ya
Lakini mimi ukisema, sikia Frankie, mimi ukisema kitu nikose kupenda, sisemangi hapo live na textingi mtu. I do text.
Yaani Frank, usiwahi niita mimi ni penti ya mudhongu chuo.
Okay.
Hiyo pia sitaki hiyo jina. Mimi sijawahi kupendi nyumba yako.
Okay, no problem.
Usiwahi nipea hiyo jina ya Wakikuyu mudhongo chuo. Eti mimi niko na colors mingi kwa mwili. Sitaki pia nitaki.
Basi ni ukweli uko na colors mingi Nyakwar.
Sawa, sawa. Ni sawa.
Lakini hizi ni wewe uliamua ujikoroge.
Okay, ni sawa. Ona, let me tell
Ni wewe
Lakini hakuna haja ya kuniita
you.
ulijikoroga ama?
mudhongo chuo hiyo ya kampuni, hapana.
Ah, wewe ndio ulijikoroga.
Okay, sawa. Nani? Mimi nitaheshimu kila kitu kwa sababu ni mambo mingi ya kuambia mtu, sio lazima nimuite mtoto.
Kuna mambo mingi sana.
Yeah. So mambo ni mingi. So nitaenda kufikia vitu nakwambia zingine. So sasa nataka tuende kwa sheria. Na sheria namba moja. Kwanza yenye inakuwaga inatu affect sana sisi. Before hata tuingie kwa zingine zote, it is time. Please. Vile Merita anasemaga hapa, ukimiss by 6 tufike watu sita. Uingie tu story hivi upate ni 620 lakini watu sita wamejaa. Please, usijaribu kuingia live kuuliza kama nani yuko.
It's only Monday to Friday peke yake, si ndio ama?
Okay, ni tutafika hapo, ni sawa. Tutafika hapo. So, time. Juu hiyo time tunakuwaga tunachelewa sana. Time nikiwa mmoja wao. Na si ati nakuwa nikifanya kitu, nakaa hivi nangoja, acha nione kama Melida ameingia. Wacha nione kama Tisa ameingia. Unaona hiyo kugojana hapa? Tunagojana mpaka saa 1. Si ati tunakuwa wote kwa nyumba. Guys, hawa watu hii ndio kazi wanafanyaga kwa maisha. Wana hii ndio kazi yao.
Naona hapo nani Frankie, acha nikwambie, ukiona usiniangalie nimefungua, we fungua tu hiyo time ikifika ndio mwingine ataona uko live.
Wanakuwa kwa nyumba. Exactly.
The more unangoja hivyo pia Nyakwara na kungoja ufungue. Unaona?
Guys, follow me guys.
Na.
Thank you. Sasa kitu cha pili.
So ikifika tu 6 we fungua, mimi nitafungua, mwingine ataona atafungua tu bado.
Haya, kitu cha pili. Na pia inatu affect sana. Please, ukikuja hapa kazi, unaona vile unataka kazi ukiajiriwa kwa kampuni unataka ukiwa umevaa na heshima. Please. Wasichana sana sana, hii kuvaa short hapo unavaa short imekushika, tunaona vitu zako vizuri. Please, hiyo upuuzi muache. Kama huwezi vaa dera, vaa trouser. Juu unakuja hapa unapewa restriction, mimi niko hapa niko na smoke, inabidi ni kudisconnect. Supporters wangu kwanza wana withdraw wanaenda. Unaona? Hiyo kuvaa, please dress code tafadhali. Ukikuja hapa vaa na heshima hapa hatuja kama kuna mtu anakutaka si lazima akutake juu umevaa vizuri. Unaona? So kitu cha pili ni kuvaa, watu wavae vizuri. Kitu cha tatu juu nimeandika hapa. Simu. Ikifika ni dare. Ikifika ndio tumeanza game hivi. Kama uko na simu nyingine hapo tafadhali ukishika simu wewe sasa unakuwa disqualified ama unatuma dhao kwa mwenye ako mbele.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo on the same note.
Na ukiweka ngoma
Ngoja kidogo. There are times unapata maybe you have maybe something that you're waiting for.
ama kama delivery.
Maybe you excuse yourself.
Ama maybe in the middle of it unaweza pata mzazi anakupigia. Mimi I will pay that 500.
Okay.
Kuna vitu zenye sitaondokea. Simu ya mzazi
Sisi mkutano ilikuwa ya sisi.
Thank you.
Bigi ametoka wapi sasa hapa?
Thank you. Ona, nasemanga, ona kama uko na delivery, unafaa kusema hapa tukiingia na hivi ndio kila mtu aelewe.
hakuna siku. Exactly. You excuse yourself, so that one is allowed.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Kitu cha pili, kama huna delivery, please. Mama yako, nyanya yako, shosho yako unaweza ongea naye saa 3, so unaweza kuweka simu flight mode.
Yangu mutakula mia tano.
Unafaa kuguza simu wakati unapeana tu dare when you are leading.
Bigi pia anacheza game. Bigi pia anacheza game.
The way Bigi anafanya nini hapo?
Hata Bigi hapa atachoma.
Ah, we ana we mweke chini kwanza.
Bigi anacheza game. Hapana,
Oh, ameanza kucheza game.
Mweke chini.
Shukisha hao mwenye hayuko kwa hii
Bigi
No, ana wacha
meeting.
Bigi hayuko kwa hii meeting, ana unachoma.
ana. Ana tulisema ni meeting.
na wewe angusha Bigi.
Tafadhali.
Amepandishwa na moderator, ona mkono kwenye
Na
Ah, ah,
yuko.
si wewe umtoe, tumalize meeting ndio mrudishe.
wewe hapana. Mshukishe kwanza.
Sawa.
Moderator shukisha mwenye amepandisha Bigi moderator
Ama tufungue live watu
Tunaleta Bigi, Bigi atakuaibisha
shukisha Bigi.
waongelelee hapo.
kwanza sisi timu omba omba. Atatukanyaga 2 hours.
Sawa.
Oh, Bigi ana watusi.
Sawa, sawa. Sawa.
Baba Eric, mwanguse saa hii.
But si ni gifta wetu.
Okay, sawa, ni hivyo.
Ah, ya wana, wacha
Ni sawa. It's okay, wait.
Kwani anacheza kwa comment section?
tufocus. Tumekuja mkutano ana ah. Tumekuja mkutano, wacha tumalize mkutano. Kai.
Okay, ni hivyo ameagushwa, mumeridhika. So, twende sasa hiyo kitu ingine. Tumekuja kunotice ati mkiambiwa mtume 500 ni kama 500 sio kitu kutoka kwenu. Na tulikuwa tumeweka hiyo dea siku ingine hapa wakati tulikuwa wanne. Hii mambo ya kuitisha kwa 500 unaona kama sio kitu, ndio maana unakeuka sheria. Hii pesa 500 tutaiongeza, itakuwa dhao. Ndio kama unabishana, ubishane uende. Ndio ukishikwa mara tano unaenda hasara ya 5K. Unaona? Kwa sababu tumekuwa tukisema ati oh, nitumie 500, nitumie 500, una imagine 500 ni kwani ni kitu. Unamtumia, unaona? Unavunja sheria. Please. Ikisemekana hakuna kuongea. Badala tushinde, alafu ni ukishikwa tu hivi. Ukishikwa tu hivi, hakuna kusema ati nitakutumia pesa after game imeisha. Tunamalizania hapa hapa ama inamalizika. So hata tunaweza ifanye ikiwe 1500 ama 2K. Ndio ukishikwa wewe ujue tu umeenda hasara tu. Ndio ikuwe strict. Juu hii mambo ya kusema ati oh 500 500 sio kitu kwa watu kama nyinyi. Ndio maana mnaongea mko kwa za mtu. Yeah? So hiyo dea tuna hiyo ya nini, in fact ni 2K. Ukishikwa ukuwe wa kwanza kutuma 2K ukiwa umeongea kwa sababu tunajifanyaga sana.
Frankie, huwezi tuwekea sisi pia tuko na maoni, hatujakubaliana tu kaisi yetu wewe una stabu tu kai.
Mimi niko sawa.
Sikatai, utakosoa Chicha.
Ikuwa hivyo
Wacha nimalize nitaongea.
tuta adjust jala.
Chicha, chukua kalamu ya yenye nasema unasikia ingiani utachukua uedi.
1000.
1000.
Yeah. So
Ni juu yeye anaongeanga sana na wana anakataa juu anajijua.
Eh, juu anajua ataongea.
exactly.
Juu anajua ataongea. Ni dhao. Kaa utaki ukae.
Yeah. So kitu kingine niliona ni kama iko na upuzi na sijui hizo dea zilitoka wapi. Kukula kitunguu sijui nini, kukula cabbage tulikuwa tumekifanya hapa juzi. It is so unhealthy. Me for me sitaki. Mimi sitaki, mimi ni mtu anataka kikisi watu kwa barabara, so sitaki kukula vitunguu please. Hiyo ni yangu. Hata hatufanyangi hiyo. Hatufanyangi hiyo. So atikwambia mtu endea nini ukule. Ah ah. Hiyo no. Lakini zingine inazimika inawaka, they are very good. So for me nikimalizia sheria namba 1, please tufuate hizo sheria zenye ziko. Sheria namba 2, tafadhali tu respect watu wanatutazama saa hii. Game ya 6 mpaka 9:30 iko pia na watoto, so kila mtu amind kitu anaongea. Na ndio ikue kabisa. Ukitaja hizo majina zenye tumebana hapa akina Mkudu, tukiwa hapa kwa hii giveaway, you have to pay. Utalipa ama ushukishwe 1 week.
Ah, unadropiwa.
Yeah, ama udropiwe 1 week. Ukitaja jina Mkudu hapa, yeah, ama uende tu ukiendaga. Sawa? Jina Mkudu, jina Kuma, jina Kudinyana, jina Boro. Hizo majina zenye watu wezi na hizo tafadhali.
Watu wana suggest tuweke uniform.
Aya, Monday tunavaa white, Tuesday tunavaa red, Wednesday tunavaa
Itakuwa interesting by the way. Inaweza kuwa
Okay, tutafika hapo.
black, Thursday tunavaa jungle green. Ngoja niandike.
andika by the way.
Wachana na hizo mambo za
Ona. Ona.
Itakuwa interesting teacher.
Lakini ona, wacha kwanza msiende beyond sana kwa sababu hizi dogo dogo mnashinda na kutimiza. Kama mnasema tuingie 6 mnaingia 7. Nguo ndio mtavaa.
Frankie, maliza kwanza before useme hiyo, andika hizo rules. Kuongea ni dhao.
Kuongea ni dhao.
Nini ingine?
Hata inafaa 1500. Kuongea ni
Kutofanya dare. Kama jana, let me talk. Kama jana nilitimiwa.
Mikono unaweza ongea nayo ama?
Yeah, usitoe sauti.
Lakini akisema pause, una unpause 500. Ama kama jana nilitumiwa Simba, hamkufanya dare yangu.
Exactly.
Nilitake almost 2 minutes before muamke kudance. Sipendi, na hiyo nilikuwa nimetumiwa Simba. Munyama akaguruma. Lakini kusimama iliwa take 10 minutes. But najua ni kwamba mlikuwa mmeshtuka. Nimekataa hiyo. Dare mtu nikisema amka 1 second amka. Ukichelewa na 5 seconds kuamka magana 500. Tuko sawa?
We are good.
Hebu pandisheni watch trending ndo huyo hapa chini.
Yeah. So, ona, kuna kitu kile nilikuwa na suggest before ninyang'anywe mic. Saa hii tumekuwa watu saba, tunaelekea watu nane. Na mimi naheshimu kila mtu na naelewa kila mtu hapa kuna shida zake.
Hiyo watch trading si atume Rose.
Ona, ni sawa tatuma. Saa hii tuko watu wengi, tumefika mahali mpaka tuko I think tuko excess. Juu sasa ukiweka mtu kama Watch Trading, maybe uweke Githaiga, maybe uweke Mwajuma, tutakuwa watu almost 10. Are we together? So mimi nilikuwa na suggest hivi. Ikifika situation kama hiyo na kila mtu anatafuta, na hatuwezi sema ati usikuje. Mnakumbuka the other time tulikuwa na hii kubishana bishana hapa, ikasemekana ati yo tuko na ukabila, tukaamua sasa kushikana sisi wote juu kila mtu anatafuta unga. Ikifika hapa niyo masaa ya to 6 tujipate wote tuko live watu nane. Yeah? I was suggesting badala ya kushinda hapa tukibishana hapa ati yo nani, ni akina nani hawatacheza, ni akina nani watacheza, juu mkiingia at exactly 6 kila mtu mtasema nani asicheze ama nani, ama mtaanza kubishana hapa nani aliingia mbele. Nilikuwa na suggest, but hii ni yangu, but this is my personal opinion. Tunaweza shikana watu wawili wawili, tugawane. Mnawagwa wawili, mnashuka. Mnawagwa wawili, mnashuka. Wawili like as a team mnacheza, si ile ya one one one, wawili wawili ndio. Hii hawa wakianguka wawili wanatoka, wanakoja wengine wawili. Yani ikuwe tu ni mmoja, ni kama vile tunacheza moja moja, ilikuwa four way, lakini sasa ikuwe ni wawili wawili. Mna get, mshikane.
Okay, let me get that right. Let me get that right. In the event of everybody is live, right? In the event of that. But as if we are six, the same thing goes on. Umesema ikuwa watu wawili wawili in case kila mtu ako live, which we are eight of us, right? We are like I think we are three people are not here.
Naye ongeza Githaiga.
How many people are here?
Githaiga.
Ngoja 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Pia ile hayuko.
We are 10 people, right? Ni watu 10, ni watu wanne hawako. Ni Githaiga, Mwajuma, Githaiga, Mwajuma na nani? Hao ndio wawili ndio wako. Tuko 8 hapa kwa hii box. We are 8. Two people are not here.
Mwajuma si alitake a break.
That's 10 people. So in the event, ngoja kidogo tu Hana. In the event of all of us 10 are by 6 p.m. on the live stream. That's what happens. But I want to make this clear, Frankie. If by 6 p.m. watu sita wako live, wewe unakuja 6:10, 6:15, 6:30, you are not going to be on the game. No, we cannot, you cannot come 6:30 and you want us to make to drop two people here. No. You arrive by 6 p.m. or you arrive earlier 5 something tukupate live. Ni first come, first serve basis. Because some of you, hata weke hiyo rule, Frankie, some people will never come on time. Hawatawahi kuja on time. Kwanza wewe ni notorious on time keeping. Na Hannahbenta.
Nakuwa hapa nachungulia,
Nyinyi mnakuwa
An
nachungulia kama umeingia ndio niingie.
notorious.
example, mumeingia maybe watu watano.
So ndio nasema
Mary sikia, kama sasa umesema mtu akipitisha 6 asiingie. An example, maybe I got an emergency. Sita include hata mtoto. I got an emergency. Maybe I was doing something urgent yenye nimetumia kama 10 minutes. So mtacheza watu watano, msinieke juu nimechelewa for 10 minutes na hakuna mtu mwingine live.
Hapana, kutaenda hivi. This is what happens because I don't want this kind of confusion, because unapata ikikuwa hivyo then tutaendelea, utapata tuko 15 next time, tuko 20 people, itakuwa too much. So to avoid all these things, aya, si 5 people ukiongeza, si kuna space bado ya mtu mmoja Hannahbenta. The maximum number of people is 6 people, correct? Frankie anasema in the event of kila mtu Nyakware, ma mimi wewe tumeingia by 6, bam.
Yeah.
By 6 tulikuwa live sisi wote wa 10. That is how it's gonna be 2 2.
Tunagawana 5 5.
But if in the event of eh? Bye?
Tunagawana 5 5 kama tuko 10.
Oh, wengine wanaenda for way yao na wengine for way yao.
Inaweza pia, inaweza.
Eh, that's
Inaweza.
Yeah.
fine. That's okay. Inawezekana. Yeah, it's actually making sense. Now, if there's not that, no, there's not such a situation of 5-5 venye umesema, please, kama the latest time unaweza ingia kwa hii live stream ni 6:10. If you're coming past 6:10, kindly don't call my phone on WhatsApp. Ninakwanga prefect wa hii group whether you like it or not. Ikipita 6:10, please don't call my WhatsApp. Na sasa hiyo ndio kule narusha lion, wewe ndio unaona unipigie uniambie nime arrive, niko live. Maga hii nitakutusi.
Na mtu anaweza tu text. In case kama mko 5, In case kama tuko 5 na maybe Cindy ameingia 6:30, tunampea tu hiyo chance kwa hakuna mtu mwingine ako live.
So please, Yes. Yes.
But ukijipata tuko wote live, tunaweza gawana.
Hakuna
Na meeting ya
Hakuna shida hana,
Ona, nilikuwa nasema
gifters pia.
but it's gonna be like wait and see.
hivi. We,
Haiwezi happen.
Meeting ya gifters.
oneni, wekeni restriction kwa pe.
Kuna watu hawataingia on time.
Ona, weka fine kwa kuchelewa ndio ikuwe mzuri. Weka fine. Weka fine hapo kwa kuchelewa.
Ah, hiyo nayo kwani mimi nitakuwa natoa kila siku.
No. Anapenda utakuwa unafanya hivi kama hutawezana una communicate before unasema mimi nitachelewa.
Wacha nikwambie Frankie.
You see?
Oh, nikicommunicate before iko sawa.
Hauja communicate?
Frank, hapana, ya time achana nayo, atakuja live akuja, watu ni watu wazima. If you want to make money, you'll make money. Come by 6, later 6:10 kama unachelewa sana.
Na hii message, hii gift ya beggars ikiisha, gifters meeting yenu mupande, mseme maoni yenu.
I am giving an allowance of 10 minutes. So I am giving, this is a strict warning.
But then
I am giving you a timeline of 10 minutes. 6:10 is the latest. Ukiona ukikuja past 6:10 kama kuna space utaingia.
Hata ikuwe 6:30 Mary.
If there is no space kuja kesho.
6:30.
Hapana, 6:30 hapana, na I'm not doing that.
6:30.
We're not going to wait for you for 30 minutes. Hapana. No. Mimi ndio prefect, wewe nyamaza.
Hapana, you're not waiting. Unaendelea in case mko less, mtu anaweza ingia. That is what I mean.
Yes, no problem. In case, but ninasema in case by hiyo 6:10 watu wamekuwa sita, alafu unaanza kupigia watu WhatsApp, unapigia Emma, unapigia Frankie, unani WhatsApp huku.
Kama watu wako sita hakuna kuingia, unaingia kuingia wapi?
Sawa. Haya basi. Haya, meagree na hiyo timing. Akina anybody unasikia watch dog ako hapa. Ni watch true dog ama ni watch dog? Watch trending. Oh, sorry, watch. Umesikia watch trending ni timing. So it's first come first serve basis.
Niwaulize.
Ukipata uko nje, shauri yako tu.
Yaani mmefungua meeting, tumefungua tu meeting tunapangia pesa ya watu.
Ona, hata hao watu wanataka watu wako na mpango.
Wacha ujinga.
Ama pia wanataka watu wako na mpango.
Eh.
Tunarudi kucheza ama kila mtu ajipee shughuli?
Tuingie mboka.
Tunarudi tumalize 10.
Tutarudi tuanze tu experience uone kama utataja jina Mkundu hapo.
Tunarudi 10:30. Tunarudi for one more hour 30 minutes.
Tunarudi ku experience.
We are going.
Sina wewe hapo kwa mkundu umekasana ni kama unanga.
Hakuna kutaja hizo majina.
Unataja mambo kila saa unarudi. Oh, na wacheni niwaambie. Na Mary mnakwanga kwa WhatsApp group yenye kama kitu ni mbaya mnaweza sort ndani.
Mimi ukitaja Mkundu,
Kuna group yote ya WhatsApp.
Kuna WhatsApp group, yes.
Mary na mbona hujaadd wenye wako? At least kama kuna shida mtu anaweza raise ndani. Mtu akiwa hata busy anaweza andika hapo asikuje.
Nilikuwa nimeadd the original five. So nita add the rest. Ilikuwa the original five ndio kwa hiyo group.
Ya utaad ndio mtu akiwa na problem anaweza andika hapo siko leo ya.
Ilikuwa ya kitambo tuanze four.
yeah, hapo sasa ona, now that we are I think tuko wanane.
Haya.
Gifters meeting yao ni lini?
Tunaingia
Ati meeting ya gift wewe unawana gift anakuwa na meeting nini?
4 by 4. Tunaingia 2 by 2. Ona, tunaingia wawili. Ona, sikizeni.
Kichwa yako imeruka we pia.
Aya, sikizeni. Tutacheza aje hii ya watu wanne?
Ha?
Si ni washikane wawili wawili.
Sahi.
Tunafaa watu sita na tuko 1 2 3. Cindy hana stima na
Tuko hivi.
Tuko wanane.
Watchdog amekuja saa hii. Turudi venye tulikuwa.
Ah, mimi leo naweza kwanza nikuwe niko kando.
Na Cindy pia hana stima.
Wewe umesikia hakuna mambo ya
Venye tu tulikuwa ndio tunarudi.
No, sisi ako sawa, si atafungua ako sawa.
wewe what trading umesikia hakuna mambo ya kudinyana?
Yeah.
Jina kudinyana, dinyakuma, jina boro, jina matako, jina mkudu.
Tena lakini
Hizo ni Nyakwaru wanasemanga, mi sijaisema vitu kama hizo.
wewe usinitaje taje pia wewe kijana.
Na
Oh, pole mama.
Malebo.
ona, ukitaja hiyo jina utatumia kila mtu 500 4 kwa watu wanne
Na wewe hapo naye Mkikuyu hapo kwa pesa si unapenda mara tuma pesa 2,000.
sana. Ndio sheria ikue. Ona hii sheria tusipoweka restrictions nzuri.
Kwanza kuongea kwa coins hapo tunafaa kuwe strict. Kuongea ni dao.
Exactly.
Na kufanya dea.
Wanapanga
Kutofanya dea
Kuongea kwa coin za mtu, if you're
kunimaliza
ni dao.
asking on you're talking on someone's coin, aya, one person aongee basi.
wanapanga kunimaliza.
Ambieni trending nini rules. Mwambieni rules ama nimwambie. Jua juu ameingia saa hii.
Mwambie.
Frankie si mwambie, jua ndio umeweka rules. Ambia trending.
Alafu mpandishe gifters wawili.
But then tutafanya public participation ya gifters ya huko na watu wa
Pia gifters wanafaa kuwe na meeting.
ya kuwa na gifter mmoja aseme ile kitu hawapendi kuambiwa juu pia tuna
Aseme yenye Kenya yeye mwenyewe hapendi.
exactly atasemea gifters wengine wote. So watch trading tumesema hivi
Wale wenye wana receive gift wageni day
Sawa, ambia nani watch rules.
time
by day.
Mwambie rules.
tumesema time ni 6.
Sidhani kama kuna gift anaweza panda hapa kujiexplain.
Ukichelewa you are out, utakuja siku ingine, sawa? Aya, kitu cha pili cha muhimu zaidi, hakuna kutumia simu ingine wakati tunacheza game. Ati tuko hapo na unless ni wewe unaongoza ndio unaweka goma, otherwise hufai kushika simu.
Unless umeweka ngoma.
Kitu cha tatu tumesema nilikuwa nimeandika hapa time. Tumesema ukishikwa ukiongea kwa coins za mtu ama nikuambie upost unyabe.
Utanitumia dhao moja na hakuna kubishana, na hiyo dhao inaingia instant. Unaona hii wakati huo huo.
Na hakuna kuomba roses. Kila mtu comment section wanaona game.
Yeah. In fact siku hizi, yeah, siku hizi mimi nikishika, yeah, nikisikia umetaja jina matako na kuprompt unaniwekea dhao
Mwenye ako mbele anaombea wengine.
By the way, huyu Frank aombiangi watu roses.
kwa sababu
Kana kuanga na roho mbaya.
sawa, ni sawa, nitakuwa naombea. Haya, kitu cha nne, wewe nani Watch Trading juu wewe ni mgeni. Mimi kuniambia ati wa mama wangu wako wapi? Mimi utaniambia kama kuna mama yako na gift hapa. Hiyo tu.
Mama, mbona umekuwa mkali? Kwani si unagiftiwa na mama?
Mheshimu supporters wangu, hakuna wamama kwangu.
Si hata kwangu ni wamama unigift wengi.
Ya supporters.
Kwani wewe unagiftiwanga na wasichana?
Unmute.
Opulent na Big Daddy mnaweza panda.
Usiniambiange Wanjoroge wangu ati amesota, hata mimi usiniambiange hivyo.
Hapana, kama amesota amesota ni nini? Kama mtu akugift tena si ameishiwa.
No, ona. Ona naweza muita Wanjoroge lakini sifai kumuita mumama.
Bora hajatusiwa, bora msitusi gifters wa watu,
Oh, sawa.
Ona.
msiwatusi, hiyo tu.
Yeah. Yeah.
Nimeelewa.
Eh. Haya, kuna pia wewe hii nguo ya unavaa nguo ikiwa imekuja hapa imekushika vizuri inaonyesha watu vitu zako.
Sawa. Sasa okay, wera basi.
Hiyo tumesema hapana. Kwanza mimi ati kwanza Cindy amekuwa akipewa restrictions ya kuvaa vibaya, anafanya mimi smoke yangu iende chini ati nimepewa restriction. Imagine Cindy siku hizi unaonyeshana matako lakini restriction yanikujia mimi. Hiyo upuzi sitaki. Ujue kuvaa wewe.
Aya, turudini mboka.
Okay.
Nani anaingia?
Ah, twendeni chini tuanze nini turudi mboka. Eh, watu 10K.
Nani anaingia?
Ah, ilikuwa inaenda aje?
Guys, hebu munifollow guys, follow me.
Nani tulikuwa venye kutaenda tu, venye kutaenda, ni venye kutaenda. Tushukeni venye kutaenda tu mimi naweza chukuliwa
Pandisha gift moja atoe maoni.
Guys, follow my
msikatae.
Acha tupandishe gifter mmoja atoe maoni.
backup. Follow, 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 follow.
Gifter mgani atapanda? Moderators.
Mwanaume na msichana.
Follow me guys.
Mwanaume na
Kuna
Follow my backup.
msichana.
Opulent na kuna Big Daddy.
Eh, walete hapa.
Wote wawili.
Too many, too many roses. Ndio huyo Biggie.
Huyo hawezi kosa kutuma.
Eh.
Biggie tuma roses te aki sioni Biggie. Si mtu anipandishie Biggie na Opulent.
Ametuma rules. Ndio huyo.
Kile tukuja hapa kwanza
Tafadhali venye mko hapa hivi, tafadhali nawaomba. Jennifer ako na game.
Opulent tutaongea leo.
Tafadhali tu wacheni nimwombee, ako na game. Tunaweza enda huko tu
Wewe nyamaza tumalize kwanza. Hatujamaliza kenye tunaongea ushaanza kuinterrupt.
sasa kuadvertise tu game mtu si dakika moja bado hajapanda.
Nyamaza game gifters akiongea utaongea ubwai.
Nani huyo Nyakwar?
Sigeje nasema Jennifer ako na game Saturday, twende tumsupport.
Maliza, tumia 5 minutes.
Ni nini hii unanirukia rukia mbilikimo mjanja?
Wewe mwenyewe unakuanga mfupi ni matako
Eh,
Mbilikimo mjanja sasa kusema tu game ku Saturday unanistop.
imekufanya ukue mrefu.
na leo nyinyi wakali aje? Kwani mmekula pilipili nyinyi wote? Eh, na mmesema gifters waongee.
Opulent.
Hakuna kupeleka gifters kwa waganga, kuweka watu kwa chupa. Thank you.
Ungesema nataka kusema ati hakuna maja, hakuna kutoboa nini gift macho kwa picha. Wewe Baberiki na wewe umekuja na ubaya.
Bigi hujamaliza. Opulent atume rose.
Open panda juu.
Hana siwezi, amesema hawezi panda. Mudem gifter yoyote hata kama ni gifter wa Nyakwar, si lazima akuwe ni gifter wa Hana.
Kama kuna gift yangu anaweza panda hapa kuongea. Mimi
Ah, ni for fun.
mwenyewe naongea.
Kuna gifter anaweza panda hata kama uko level 1 bado wewe ni gifter. We don't mind.
Yaani mtu unajua sisi ndo tunajibembeleza kwa pesa yake, tena pande hapa kuongea nini sasa? Bila yeye we are nothing.
Mr. Do kwanza uko na lion yangu, panda hapa.
Bila yeye gifter we are nothing.
Big Daddy amesema hakuna kupeleka gifters kwa waganga.
Tena gifter pande ni explain what? Hapo kwa ganga umerudia. Cohen. Cohen umerudia hapo.
Nyakwar.
Ah, nimesahau.
Mama Mkorogo tuheshimiane umbwa hii.
Ah,
Nyakwar, nitakublock by the way.
pole sige mbadi kwa jaanza.
Nyakwar nitakublock.
Pole. Hata wewe unanitrepu si pole.
Ah, Big ongea.
Si nimeshamaliza. Mine was short.
Pandisha huyo official Ann supporter wangu pia.
Baba Eric, kwani leo charazi?
Naweza ongea tena kama gifter.
Ah, mwambie atume roses huyo official.
Official Ann tuma Rose.
Official Ann, tuma rose uonekane. Official Ann. Ndio huyo ametuma roses.
Thank you, Victorious.
Aya, ni hivyo.
We, pandisha huyu gift mwanamke wewe na wewe.
Nani?
Anaitwa Official Ann.
Official Ann.
Pandisheni tu mwenye mtapandisha.
Eh, huyu.
Hello,
Hi.
how are you?
We are doing good.
Official Ann.
Yes.
Wewe uongee hawa ni magamers wako hapa, so umekuja hapo utuambie kitu kulingana na kenye unaweza taka na kenye huwezi taka. Time una support mtu yoyote kwa game, uko side ya mtu unamsupport awin, kenye huwezi taka kusikia ama kenye unaweza taka kusikia as you are supporting people.
I like when you guys do the games, when you guys are battling. It's a good, entertaining segment.
That's all. Picha ameshuka.
Yeah,
So now, there is nothing that provokes you on this game.
No, I know it's the internet, so it's all for fun and it's for entertainment purposes.
Okay. Okay. Okay, thank you.
You're welcome. Thank you.
Na the official unaweza translate tena na Kiswahili. Kuna wengine githeri yetu ilimwagika kabla tufike shule.
Amesema
Sema ulipata 128 marks.
Na baba yangu alinicongratulate nayo juu nilishinda watu watatu kwa exam.
huyu hata kusoma.
Inakuumiaga nini hiyo 128? Babangu alifurahia nayo na aliniambia kuamini naweza shinda watu watatu.
Kwa mia saba yote ungefikisha hata
Hakufurahia nayo, ndio maana
Hiyo
200.
hakufurahia nayo, ndio maana
128 baba yangu
Kwa mia saba
ulifukuzwa.
aliniambia nimejaribu exam.
yote ungefikisha hata mia mbili.
Uongo, babako hakufurahia na hizo nini zako, ndio maana ulitoroka home.
Nimeshinda watu watatu kwa shule. Watu watatu.
Ulifukuzwa kwenu.
Nyakwar, ulipata 128.
Eh.
Afadhali mimi sikuiba ng'ombe, wewe si pia unaongelea watu wote.
Hii Cindy alipata 128.
Wewe umeiona. Hizo ni vitu zetu na Masiri unaingilia kama nani?
Eh.
Cindy wewe si ulipita exam lakini uliiba ng'ombe ukapatikana jela. Yangu ndo najua kusikia mdomo.
Abi.
Ulipata 100.
Certificate yangu.
Ona, Hannah Benta.
Hiyo ni mambo yangu na Masiri, umeiona?
Hannah Benta, tufanye hivi.
Thank you, Chogo.
By the way, Chogo, Chogo ungempandisha.
Tufanye hivi. Ona, please. Kwanza tukubaliane hivi, tukubaliane hivi.
Hata tupandishe Chogo by the way.
Ikifika ni sawa, pandisha yeye. Ona, sisi wote hapa kwanza vile shule zinachomwa saa hii, kila mtu aende yake. Sisi hatukusoma ndio maana tunaobaka coins TikTok. Sawa?
Bigi aliongea, so acha ni
Kila mtu aende yake. Before ichomekee huko.
Asante, asante Frank.
Ona, ikifika 6:15 kila mtu akuwa amerudi live, tuendelee na kazi ndio tukule hiyo pesa yenu ya sheria.
Si mmesema nipandishe huu gifter.
Panda na hawezi panda.
Eh, huyo Chogo atapanda.
Snowdrop, thank you. Hi.
Hawezi panda Cindy.
Bigi amesema hakuna kupeleka gifters kwa waganga.
Exactly. Nilitaka mtu mmoja aseme, unajua gifters pia
Tutajuaje wewe upelekangi? Tumekazana na yeye hapo pia.
tunaongelesha vibaya.
Tunajuaje wewe uendangi?
Ningetaka gifter mmoja, ningetaka gifter.
Kwa waganga, watu wa waganga wanajijua.
Umesema kuna kuchambana.
Matusi tu ndo tumesema hatutaki. Aya, nani anaingia?
Haya, ngoja huyu Merikani. Ngoja Merikati yaongee, tuende.
Mi stima yangu imerudi.
Hi.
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 Hello.
Eri ongea.
Sasa
Poa.
Sana.
Poa.
Mi ni comment to the games zinakuanga entertaining,
Ah, okay. Hi Menes.
especially mkicharazana.
Kucharazana nao tutacharazana, ni matusi tu tumetoa. Hatujatoa kucharazana.
Yeah, ni hivyo tu.
Hebu turudi tufanye test. Tunahitaji watu sita na tuko eight.
We, turudi ndio nikule dhao. Mimi mtu akitaja mkudu nikiwa hapo dhao. Twende.
Aya, ongoja, tuko 1 2 3 4. Nyakwaru unaingia? Hey Inlo, how are you my love? Nyakwara anaingia?
Eh, anaingia si watch trending ni ya kukua leo.
Ako Justina alikuwa amepatiana space, right?
So ni Chicha, Nyakwar, Emma, Frankie, Mary na mimi.
So watch ni amekuja late.
Aya, tu, endeni live.
Eh, we are just six.
We, sema hiyo ndio sheria ifanye kazi, mwenye anachelewa before 6:15 atume pesa.
Aya, nimewapea 2 minutes mko umeingia live.
Guys, kama wewe ni Team Mary, Team Chicha, watafungua live.
Mi nilipeana space nitanini kesho guys.
Sawa.
I will nini tomorrow.
Hi guys, hebu munifollow by the way. That was a nice conversation. Hebu mniambie kama niko decent ama kifua iko nje isiniletee maneno. Kutoka nipate kifua na matako siku hizi naona hapa TikTok mna complain sana. Mtu hata hezi mea matako hata amea hata kifua kidogo, mshaanza kuweka rules ati kifua isikue nje. Kifua wakati sikuwa na kifua mlikuwa mnanichamba hapa sina kifua. Sasa hii imemea mnataka nifiche. Ai. Niulize. Nisimame mniambie kama niko decent. Nisimame. Mniambie kama siko decent basi msikose kuniambia ndo wasinichambe. Ngojeni nifunge nyuma juu iko na ngoja nisimame. Aya, ngojeni kidogo tu. Ebu munifollow guys. Na mkuwe mnanifollow ye gifters kama jana tulishinda game na hatukudropiwa, asanteni. Aya, niko aje? Am I decent? Guys, niko decent. Hii inaweza funguka nikiwa live. Sijui ni change. Ni change hii. Niko decent. Sawa. Aya, niko decent. Aya, acha tungoje wengine niwatandike hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.